Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama unafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kusudi la wokovu ama lengo la wokovu, unaweza ukaita vyovyote unavyotaka. Tumeanza kipindi chetu cha pili, na kama hukuweza kusikiliza kipindi cha kwanza ambacho kilikuwa hapo jana, tafadhali nenda kakisikilize. Ni somo ambalo naamini ni somo la muhimu sana, ni jambo ambalo la muhimu sana. Watu wengi wameingia kwenye wokovu lakini hawajajua kwa nini Mungu amewaokoa, kwa nini Mungu amewaingiza katika wokovu. Kwa hiyo tutaendelea kuchambua mambo kadha wa kadha siku ya leo. Ninaamini kabisa yatatujenga, yatatuimarisha, na kwa maana hiyo mwisho wa siku tuwezesha kufika kwenye lile lengo ambalo Mungu alikuwa amekusudia. Kumbuka tu tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, na kwa maana hiyo basi unaweza ukaenda ukapakua application ile ya Telegram kisha ukatutumia ujumbe mfupi tu ukasema niunge. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukifanya hivyo utakuwa ukitumia mafundisho haya kila siku saa 10 alfajiri, na kwa maana hiyo unaweza ukaanza siku yako baada ya kusikiliza neno ambalo limekutia nguvu, neno ambalo limekujenga. Pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza, lakini zaidi ya yote umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazazi wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Na mwisho natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama za kupeleka injili kila mwezi. Na kama unanisikiliza na hujafanya hayo maamuzi, lakini somewhere somehow unaona kama Mungu anazungumza na wewe habari ya kushiriki kuchangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio, basi nakukaribisha uweze kufanya hivyo ili kwa pamoja basi tuchanganye nguvu zetu, kwa maana ya kwamba wengine wanafanya maombi, wengine wanaandaa mafundisho haya, wengine wanatoa fedha za kupeleka injili kwa njia ya redio, na kwa pamoja kama mwili wa Kristo tunaweza kufikia watu wengi zaidi na kusababisha mabadiliko makubwa zaidi na kusababisha kanisa kuongezeka na ufahamu na maarifa kuongezeka katika kanisa, mpaka sote katika umoja wetu wa imani tukakua na kufikia katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunasimama na Wathesalonike wa pili mlango wa pili na mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 15. Taongeza hapo Wakorintho wa pili, sorry, Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari ule wa 13 mpaka ule wa 15. Anasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu. Kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli, aliyowaitia ninyi kwa injili yetu, ili kuupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu, simameni imara mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Sasa najua watu wengi mkishasikia neno mapokeo mna panic. Sio mapokeo yote ni mabaya. Kuna mapokeo ambayo ni mazuri na kuna mapokeo ambayo ni mabaya. Kwenye Biblia ya Habari Njema anasema hivi. Anasema tunapaswa kumshukuru Mungu daima kwa ajili yenu nyinyi ndugu, nyinyi mnaopendwa na Bwana, kwa maana Mungu amewateua tangu mwanzo mpate kuokolewa kwa nguvu ya Roho, mfanywe watu wake watakatifu. Nasikia, mfanywe watu wake watakatifu Kwa imani yenu katika kweli. Mungu aliwaitieni jambo hili kwa njia ya habari njema tuliyowahubirieni. Aliwaiteni mpate kupokea sehemu yenu katika utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. 15. Basi ndugu, simameni imara na kuzingatia yale mafundisho tuliyowafundisheni kwa mahubiri yetu na barua yetu. Kwa hiyo anasema ile misingi ambayo mlifundishwa tangu mwanzo kanisa lilipoanza, Paulo anawaandikia Wathesalonike, anasema simameni kwenye misingi hiyo. Na tunafahamu msingi mmoja wapo ambao Paulo aliwafundisha makanisa yake yote ni kwamba wasiache kukusanyika. Kwa nini? Kwa sababu katika kukusanyika kuna kuonyana, kuna kujengana, kuna kuimarishana, lakini pia kuna kushirikisha juhudi, na hivyo kuruhusu basi kazi aliyotuachia Kristo iweze kusonga mbele. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kama kila mtu angeweza kufanya kwa nafasi yake. Nitakupa mfano mdogo tu. Kwa mfano tuna group hapa linaitwa Telegram, liko kwenye group linaitwa Wanafunzi wa Kristo, liko kwenye Telegram ambako tunaweka mafundisho kila siku. Nataka upige picha kama kila mtu angeamua kushiriki katika kazi ya kuhakikisha kwamba injili inasonga mbele na kufikia watu wote, tulikuwa tuna uwezo kabisa, nisikize vizuri, tuna uwezo kabisa wa kupeleka injili na tukafikia watu wa kutosha. Kila mtu angeamua kuchangia gharama za kupeleka injili ambaye anasikiliza. Kila mtu angeamua kushiriki katika maombi kwa ajili ya wale ambao hawajaokoka, na kuhakikishia kwa kundi hili la mwanafunzi wa Kristo tungeona revival, tungeona uamsho usiokuwa wa kawaida. Lakini guess what? Kwa sababu watu wameshindwa kuelewa wameokolewa kwa kusudi gani. Wengine wanadhania waliokolewa ili wawe matajiri, wengine wanadhania waliokolewa ili wawe masuperstar. Na nadhani pia sisi ambao ni watumishi pia nao hatusaidii sana katika hii kazi. Kuna wengine nimeshaona wameingia kwenye kuhubiri ili wasifiwe, watukuzwe, waabudiwe na watu. Kwa hiyo kila siku ni kuonyesha ana gari mpya, ana simu mpya, ana suti mpya, kupiga sijui picha yuko wapi. Then mwingine anang'ang'ania kwamba lazima uniite nabii, mwingine anang'ang'ania lazima uniite pastor, mwingine anang'ang'ania lazima uniite apostle. Basi alimradi ni vurugu tupu, kwa sababu watu wote hawa hawajaelewa kwa nini tumeokolewa. Na ndio kitu ambacho nataka tukizungumza. Sasa baada ya kusema hayo, nataka tufanye nini? Tufanye safari kidogo, tuangalie ili kusudi. Kumbuka nilikwambia kipindi kilichopita kwamba nilikusomea kwenye kitabu cha Imani Makini. Kama hujapata kopi kwenye ule ukurasa wa 10, basi ningekushauri uweze kufanya hivyo. Anasema Mungu alituokoa ili tuwe watu wanaoitwa kwa jina lake, watu ambao wanabeba mfano na sura ya Kristo kama ambavyo Kristo naye anavyobeba mfano na sura ya Mungu. Kama Kristo naye anavyobeba mfano na sura ya Mungu. Kwa hilo ndilo ambalo tumeitiwa. Kwa hiyo nikakwambia kipindi kilichopita, pamoja na kwamba katika wokovu wetu kila mtu ameokolewa mmoja mmoja, kila mtu amekuja peke yake kuingia katika uokovu, lakini mara tu unapoingia katika uokovu unaacha kuwa wewe peke yako, na kwa maana unakuwa sehemu ya jumuiya ya waamini, sehemu ya jumuiya ya Wakristo. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Nilipenda nilikuwa nazungumza na ndugu mmoja, alikuwa ametafakari vizuri. Akasema, akaniambia Pastor, naangalia swala tukua ukiulizwa, unaulizwa, unasema I am a Christian, kwamba mimi ni Mkristo. Maana yake ni kwamba unajitambulisha kana kwamba ni uraia wa taifa fulani. Akasema shida tu ni kwamba sasa dini imechakachua kiasi kwamba uthamani wa kusema kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni Mtanzania, mimi ni Mkenya, mimi ni Mkongomani. Kwa hiyo unasema mimi ni Mkristo, maana yake ilikuwa ni taifa hilo. Kwa hiyo ni taifa ndani ya taifa. Ndio kitu ambacho nataka tufunge safari sasa niweze kukuonyesha. Sasa kumbuka nijiseme jambo moja. Sisi tunaishi kwa kufuata Agano Jipya. Hatuishi kwa kufuata Agano la Kale. Sasa ngoja niweke ufafanuzi kidogo. Kuna mambo ambayo yalikuwepo kwenye Agano la Kale ambayo hayapo kwenye Agano Jipya. Vile vile kuna mambo ambayo yalikuwepo kwenye Agano la Kale ambayo pia kwenye Agano Jipya bado yako. Kwa mfano, tunaona kwamba Mungu alikuwa akihusiana na watu katika Agano la Kale pia kupitia neema. Kwa mfano Nuhu, kwa mfano Abraham, kwa mfano Musa. Neema ambayo tumeona imeendelea hata katika Agano Jipya. Pamoja na kwamba katika Agano la Kale ilikuwa ni kimvuli, sio halisi, ilikuwa ni kimvuli cha mambo yatakayokuja, mambo mema yatakayokuja katika Agano Jipya, lakini at least ilikuwepo. Tunaona swala la haki.
Swala la haki ndo lilikuwa ni msingi wa Mungu kuhusiana na mwanadamu yeyote. Na tunaona hili swala la haki liko katika Agano la Kale na hili swala la haki liko katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale ilianza wakina Abrahamu walikuwa wanapata haki kwa neema, alafu ikaja taifa la Israel wakawa wanapata haki kwa kutumia Torati, sheria, amri 10 ambayo hamna hata mmoja aliweza kuitimiza. Alafu alipokuja Kristo tukarudi tena kuendelea kupata haki kwa neema. Kwa hivi ni vitu ambavyo vimekuwepo kwenye Agano la Kale na viko katika Agano Jipya. Sasa jambo lingine ambalo ni kubwa ni kwamba tangu Agano la Kale lengo la Mungu, kusudi la Mungu imekuwa ni kujitwalia watu ambao wanaitwa kwa jina lake. Na hili ndilo agano ambalo aliingia na Abrahamu. Anavyomwambia Abrahamu katika Mwanzo 12, toka wewe uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alafu anaambia kwamba nitakufanya jina lako liwe kubwa, nitakufanya uwe taifa kubwa. Alikuwa anazungumzia hii, anazungumzia kutengeneza watu walioitwa kwa jina lake. Kwa hii ni theme ama ni dhana, sijui kama ndio Kiswahili sahihi, ambayo iko tangu kwenye Agano la Kale, na kwa maana hiyo ujio wa Agano Jipya haukuondoa hili kusudi la Mungu la kujitwalia watu wanaoitwa kwa jina lake. Sasa kuna faida nyingi sana tunapokuwa watu ambao wameitwa kwa jina la Mungu, na ndio safari ambayo nataka tuifanye sasa. Kwa hiyo na kama ambavyo nitakuonyesha, tunavyokuwa watu wa Mungu, Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa sana. Kama watu tulisoma kwenye Wathesalonike, sijui kama unaikumbuka. Angalia hii. Angalia anasema kwenye Wathesalonike, anasema nasoma Biblia Habari Njema, ule mstari wa 13 na wa 14. Tunapaswa kumshukuru Mungu daima kwa ajili yenu nyinyi ndugu, nyinyi mnaopendwa na Bwana, kwa maana Mungu amewateua tangu mwanzo, ama amewachagua tangu mwanzo, ama amewaita tangu mwanzo, mpate kuokolewa kwa nguvu ya Roho, mfanywe watu wake watakatifu kwa imani yenu katika kweli, na kweli ni Kristo. Sasa kabla ya kuchambua mstari, nataka nikupitie tu kwenye historia kidogo ili uweze kuwa na idea kwamba Mungu alikuwa amekusudia nini. Kwa hiyo nataka tuanze, tutasoma niangalia mistari michache hapa, mistari michache hapa, mistari michache hapa. Nataka tuende tukasome, tuanze na mstari gani natafuta? Twende tuanze na kwenye Hesabu mlango wa 6 na ule mstari wa tuanze mstari kama wa ngapi? Twende kwenye Hesabu mlango wa 6, niseme hivyo. Twende kwenye Hesabu mlango wa 6 kwanza, alafu mambo yatakaa mzuri mzuri, super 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 super. Kwa hiyo nataka ulishike sana hili, na tutakapokuwa tukisoma hii mistari utaanza kuona mambo kadha wa kadha ambayo Mungu aliyatenda na wana wa Israeli. Ukisoma kwenye Hesabu mlango wa 6, ukisoma ule mstari wa 22 mpaka wa 27, Mungu anamwambia Musa namna hii. Anasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Alafu mstari wa 27 anasema, ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Kwa hiyo anasema kwamba watu wanaobarikiwa ni watu wa namna gani? Ni watu ambao jina la Bwana liko juu yao. Kwa kama mimi na wewe rafiki tunakuwa tumeitwa kwa jina la Bwana na tukajitambua hivyo kwamba tumeitwa kwa jina la Bwana, then manake baraka inakuja juu yetu. Sasa angalia kitu kimoja. Angalia kitu kimoja na hii dhana naipenda sana tangu kwenye Agano la Kale. Angalia ule mstari wa 27 tena. Anasema hivi, ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawa. Hajasema nitambariki, nami nitawabariki. Kwa lugha nyingine, kuna namna ambavyo Mungu anahusiana na watu wanapokuwa wamekusanyika kama jumuiya, a community of believers, jumuiya ya waamini. Kwa hiyo hapa azungumzii kubariki mtu mmoja mmoja, anazungumzia kuwabariki wote collectively, kwa ujumla wao. Na hii ni nzuri kwa sababu gani? Kama kanisa tutakapoanza kujitambua kwamba sisi kwa ujumla wetu ni mwili wa Kristo, na kwa maana sisi ni kanisa na sisi ni jumuiya ya Mungu, maanake inaleta faida kwamba hata wale ambao wamekuwa ni wadhaifu katika kutumia imani zao, then wanafaidika na huu uhusiano wetu na Mungu katika ujumla wetu. Maanake kuna mambo ambayo Mungu anayafanya katika ujumla.
Na hapa anasema kwamba watamkie maneno yafuatayo. Ukitamka hayo maneno basi manake jina langu litakaa juu yao, na jina langu likikaa juu yao inafungua fursa kwa mimi kuwabariki. Sasa nafahamu mafataki wa neema wataniambia kwamba tulishabarikiwa. Najua tulivyozaliwa mara ya pili tumezaliwa tumebarikiwa, I know. Lakini pia unatakiwa usome Biblia. Anasema katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Maana yake nini? Haubarikiwi mara moja tu. Kama unadhania Mungu anakubariki mara moja tu umeliwa. Si umezaliwa umebarikiwa ili nini? Ili uendelee kubarikiwa. Nitarudia tena. Umezaliwa mara ya pili ukiwa umebarikiwa ili uendelee kubarikiwa. Otherwise ukisema kwamba hakuna chochote ambacho Mungu anaweza kufanya na wewe sasa hivi, then kunakuwa hakuna uhusiano tena kati ya wewe na Mungu. Ilhali amesema wazi kabisa katika Waebrania 11:6 kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu, huwapa thawabu, huwapa thawabu. He rewards, he rewards. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba katika uhusiano huu kuna thawabu ambazo tunazipata. Sasa ukijilia na hadithi unasema unajua tumeshabarikiwa kila kitu, hatuhitaji kupata. Elewa vizuri kwamba umezaliwa mara ya pili ukiwa umebarikiwa ili uendelee kubarikiwa. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo kuna swala la uhusiano. Kwa lugha nyingine, ulivyozaliwa mara ya pili, maana yake umezaliwa mara ya pili, umewekwa katika nafasi, katika position, katika nafasi ambayo itamruhusu Mungu aweze kuhusiana na wewe kama vile ambavyo alikuwa amekusudia kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na lengo lake nini? Ni katika kukubariki anataka aendelee kukubariki, na katika kukuzidisha anataka aendelee kukuzidisha. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona hii kwamba anasema utaweka jina langu juu ya wana wa Israel, nami nitakuja niwabariki katika nini? Katika huo umoja wao, ama katika mjumuiko wao, katika mkusanyiko wao. Sijui kama unanipata ninachokizungumza rafiki. Okay, huo ulikuwa ni mstari mmoja wapo ambao tunaangalia. Nataka tena tukaangalie Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari ule wa 10. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 10. Na hiyo kuna mambo mazuri sana hapa. Light ka tungeelewa haya mambo. Anasema hivi, anawaambia Israeli, anasema na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Umeona kitu? Anasema na mataifa yote ya duniani wataona ya kuwa umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Sasa kwa nini wanakuwa na hofu kwako? Angalia, tukirudi nyuma kidogo, alikuwa anazungumzia sifa ama tabia za baraka juu ya taifa la Israeli. Mstari wa pili anasema hivi, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Alafu anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Kwa hiyo Mungu anazungumzia kwamba sisi kama watu wake, anazungumzia kuamuru baraka yake kuja juu yetu na kuja juu ya kazi ya mikono yetu na juu ya kila kitu tulichonacho, katika namna ambayo itasababisha watu wengine wote wajue kwamba sisi tumeitwa kwa jina la Bwana, na kwa kuwa watakuwa wamejua tumeitwa kwa jina la Bwana, hofu itawaingia. Sasa hapa katika Kumbukumbu la Torati 28, of course alikuwa anazungumza na taifa la Israel, lakini anawaelezea jinsi ambavyo baraka ya Bwana inavyotenda kazi, na kwa maana walikuwa wanasimama kama jumuiya ya watu wa Mungu. Sasa hakuwa anazungumza na mtu mmoja mmoja hapa, alikuwa anazungumza na jumuiya nzima. Na hili ni muhimu sana sorry, ni muhimu sana ukalishika, kwa sababu inapotokea nini? Inapotokea hata taifa la Israeli lilikuwa limeasi, Bado Mungu aliendelea kutafuta watu. Bado Mungu alijisazia watu. Uone jinsi ambavyo yuko serious na hili swala la watu. Kabla ya kwenda kusoma sehemu nyingine, ngoja tuangalie hicho kipengele hicho. Twende kwenye nikuonyeshe hiyo kitu kwenye Waebrania 11. Haleluya. Waebrania 11, sio Waebrania, Warumi. Nisamee, Warumi 11. Sawa? Warumi 11, nianze kusoma mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Unaona kitu? Anasema hasha, kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli, mmoja wa wazao wa Abrahamu, mtu wa kabila ya Benyamini. Huyu ni Paulo anaongea. Mstari wa pili anasema Mungu hakuwasukumia mbali watu wake aliowajua tokea awali. Au hamjui yale yalionenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi anavyowashtaki Waisraeli mbele za Mungu? Umesikia anavyoshtaki Waisraeli mbele za Mungu. Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Lakini ile jawabu ya Mungu yamwambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Basi ni vivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema. Imekuwaje basi? Kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine waliitiwa uzito, kama ilivyoandikwa Mungu okay. Point yangu nini? Anasema kwamba pamoja na kwamba Eliya alienda mbele za Mungu akalalamika, akasema Israeli wote wamekuasi, nimebakia mimi mwenyewe. Mungu anamwambia si kweli, bado nina mabaki, I have the remnants, nina masalia, nina masalia, nina masalia, nina masalia ya watu ambao wameitwa kwa jina langu. Bado nina watu ambao wameitwa kwa jina langu. Na ndio maana hata kwenye makanisa pia tunavyokuwa kwenye kanisa, unaweza kukuta kanisa lina watu labda 100. Alafu watu ambao ni waaminifu, watu ambao wanashiriki katika kusanyiko la Bwana katikati ya wiki na katika kufanya shughuli mbalimbali, labda watu 15. Hao ndo masalia ya Bwana. Unasema hao wengine vipi? Hao wengine wazururaji. Sorry to say, they are not serious. Hawajui kama wameitwa kwa jina la Bwana. See? Hawajui kama wameitwa kwa jina la Bwana. Wangekuwa wanajua na kutambua kuwa wameitwa kwa jina la Bwana, wasingekosa kukusanyika kama ilivyo desturi, kama ambavyo mafundisho ya mitume anasema. Wangehudhuria sio Jumapili tu, wangekuwa wanahudhuria na katikati ya wiki. Wangehudhuria sio Jumapili tu na katikati ya wiki, wangekuwa wakihudhuria pia na maombi katika siku ambayo imepangwa kuwa ni ya maombi katika hilo kanisa. Wasingeacha. Sasa kwa nini hawa watu wanaacha kuhudhuria? Inakuonyesha jinsi ambavyo saa nyingine hawana maarifa, na inakuonyesha jinsi ambavyo wengine somehow somewhere labda imewezekana wamekuwa mambumbumbu wa kiroho. Kwa hiyo hawajui kitu ambacho wanakifuata. Si watu wanadhania ni style. Hii sio style my friend. Tunazungumzia uhusiano na Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu amehakikisha siku zote ana watu wake. Ndio maana kwenye kanisa sio watu wote wanakuwa wako serious. Si, kwenye kusanyiko la Bwana usisahau, na labda inawezekana ni mchungaji unanisikiliza. Ngoja nikusaidie kitu mchungaji. Ukisoma kwenye mfano wa ngano na magugu katika Mathayo 13, ambapo Bwana Yesu anasema kwamba mtu anaenda akapanda ngano kondeni, alafu usiku adui yake akaja akapanda magugu, na baadaye wafanyakazi wakamuuliza tuyangoe yale magugu, akasema msiyangoe, yaacheni mpaka mwisho. Kwa hiyo ndugu mchungaji, ndugu mtumishi, ndugu nabii, kuna wakati mwingine utakuwa una kanisa, umo ndani sio wote waliotoka kwa Bwana, wako wengine waliotoka kwa ibilisi. Sasa utajuaje huyu ametoka kwa Bwana, huyu ametoka kwa ibilisi? Angalia wale ambao wanafuata kile ambacho neno la Mungu linasema, ikiwa ni pamoja na kukusanyika, ikiwa ni pamoja na kuhudhuria katika vipindi, ikiwa ni pamoja na kufanya maombi, utajua kabisa hapa kuna mkono wa Bwana. Na wale ambao wanakuja siku wakitaka na siku wasipojisikia hawaji, inawezekana wako chini ya ushawishi wa kitu kingine na sio roho wa Mungu. Sasa sote tunaweza tukajipima, lakini la muhimu ni hili: usiache kuwa sehemu ya jumuiya ya watu wa Mungu. Usiache kukusanyika na watakatifu wenzio, kwa sababu Mungu alivyotuokoa ametuokoa tuwe watu tunaoitwa kwa jina lake. Na maadamu jina lake linakaa juu yetu, linafungua mlango na kumpa fursa ya yeye kuendelea kututendea wema. Kwa nini? Kwa sababu tumeitwa kwa jina lake. Na tumeona katika Kumbukumbu la Torati 28 mle mstari wa 10 kwamba lengo lake ni kwamba watu wengine wote wajue kwamba sisi tumeitwa kwa jina lake, ili hao watu wawe na hofu.
Hilo ndio lengo la Mungu. Hofu maana yake ni watu heshimu. Leo hii kanisa haliheshimiki sana. Kwa nini? Kwa sababu ya hayo mapungufu. Kwa hiyo tunataka tuyarekebishe katika somo hili. Tujue kwa nini tumeitwa, tujue kwa nini tumeokolewa. Tukishajua tunakaa katika nafasi zetu. Tukikaa katika nafasi zetu, kanisa linaanza kuwa vibrant, linaanza kuwa lina nguvu tena, linaanza kutenda kama vile ambavyo inatakiwa. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.